Sasa hivi kuna vikao tofauti tofauti ambavyo vinaendelea bungeni Dodoma, ambapo tunafahamu tokea wiki hii hata wiki iliyopita pia, mwishoni mwa wiki iliyopita bunge tuliona namna gani ambavyo waliitwa bungeni Dodoma na kuanza kujisajili ama kuweka usaili wao baada ya wabunge hawa, sio wabunge kamili, lakini wabunge wateule ambao tayari Tume ya Uchaguzi ya Tanzania tayari iliwapa vyeti vya kuwatambua kama washindi katika majimbo tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa wabunge ambao wabunge wateule niseme, ambao wamekuwa na vimbweka vingi sana ama wamekuwa na hawaishii maneno ama hawaishii vimbweka ni Baba Levo. Baba Levo bwana, tunakumbuka siku ya kwanza alipofika aliposti clip ya video akizungumza kwamba bwana, nipo ofisini bwana, hapa nimefika ofisini na vitu vingine kama hizo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, aliweza kuposti video hili, ilileta maneno mengi sana, tutakuwa anazungumza wengine wakimpongeza kwamba ni ndoto ambayo alikuwa akiipigania, sasa ameifanikisha. Lakini wengine walienda mbele akasema kwamba anachokifanya sasa hivi amekuwa ni kiongozi, kwa hiyo atakuwa behave, apunguze yale mawenge ama mapepe ama niseme utani ule ambao waga anaufanya, basi aweze kuutoa kutokana na kile ambacho sasa hivi amekiachieve, kwa maana kuwa mheshimiwa. Sasa leo tena Baba Levo akiwa bungeni, nadhani hapa kuna vitu vilikuwa vikiendelea kwao. Amejisnap kwa maana kuweka selfie, akajirekodi video akiwa bungeni na akaanza kuzungumza maneno machache hivi. Alikuwa akimtania Bastalimba ambaye ni mbunge wa Kinondoni, akimuita na vitu vingine kama hizo, huku akijisnap na akionekana wabunge wengine ambao wamefika hapo. Bunge lilikuwa limejaa kabisa na wabunge wengi ambao wateule tayari wamo ndani ya bunge, ambapo pia kulikuwa na chaguzi ambazo zinatarajiwa kufanyika usiku wa siku ya kesho, ambapo atachaguliwa spika wa bunge ambaye ndo atahusika katika kuwaapisha wabunge wengine. Kwa hiyo ndo hivyo, Baba Levo ameendelea na utani wake ama maneno yake ambayo amekuwa akiyafanya, na video hii ambayo ameiposti muda mfupi uliopita ameandika kwamba tuna test mitambo, na miongoni mwa watu ambao wameshare comment zao hapa ni Rayvanny, ameweka tu emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Justin Case ameandika kuwa mheshimiwa mbunge. Mwingine Juma Lokole nimeona pia hapa naye ameweka comment yake ya kucheka. Aunty Ezekiel pia ameandika hapa pua sasa. Mwingine Mashalava ameandika mambo ndio kwanza na ya, mambo ndio kwanza naanza, ameandika hivyo. Kikweli ukienda kwenye hii post ya Baba Levo kuna maoni mengi sana ambayo watu tofauti tofauti wameyatoa hapa, kina Christ Outfit na wengine wengi ambao wametoa maoni yao, lakini kuna wale ambao wameona kama kina MC Garabia ameandika kweli mtu sio nyau. Kikweli mastani wengi sana ambao wamepita sana kwenye hii post ya Baba Levo. Rushaina ameandika behave kama mbunge basi, hapo una behave kama Mwijaku. Afu amecheka. Huu ni Rushaina alikuwa anamwandikia hivyo Baba Levo. Mwingine anaitwa Shamili ameandika baba yake na Levo ushakuwa mbunge sasa, mambo ya utoto ushakuwa sasa. Watu wanajaribu kuambia hivyo. Kuna wengine ambao wameingia, huyu anaitwa Kasim Dangote anasema tutajuta safari hii. Mwingine ameandika wale wapenda kashata za hapana, hii haituhusu. Wengine tena wanajaribu kucheka hapa, na kuna wale ambao kidogo anaona kama mwingine ameandika bunge la wakora punyenyie. Si anamaanisha nini hii jamani? Mimi sijajua hapa maana yake ni nini. Da mafu, da Mungu fundi. Mwingine anasema kitu ninachokiamini katika maisha yake ya bungeni, huyu jamaa hatalipia breakfast wala lunch. Mwingine ameandika tutakubali. Watu wengi hapa wameonyesha kucheka. Of course Baba Levo ni mtu fulani vya masihara sana hata kwa maisha yake ya kawaida. Kwa watu ambao wanamfahamu Baba Levo sio jambo la kushangaza sana, lakini amekuwa ni mtu wa hivyo masihara, kuchekesha na vitu vingine kaa hivyo, lakini sasa hivi amekuwa ni kiongozi. Sasa sijui itakuwaje. Hebu nadhani unamshauri nini hasa Baba Levo? Unadhani abehave kama vile ambavyo tumeona kwenye maoni ya baadhi ya watu wengine kwamba sasa aanze kubehave kama mheshimiwa, kwa maana kubadilika tabia zake, aanze sasa kukaa ile kiukubwa fulani hivi, ama aendelee vile na vituko vyake na vitu vingine kaa hizo. Niambie wewe kwa sehemu ya comment pia, unaambie kwenye hili hasa una maoni gani hasa. Niambie katika sehemu ya comment pia nione mtazamo wako uko vipi hasa. Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Victor Madaha. Asante kwa wakati wako, endelea kusalia hapa hapa Bongo Plus kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau pia kusubscribe, kulike na comment na kushare kazi zote ambazo tunaziupload hapa. Asante.
Niko ofisini one time. In my office, yeah? In my office. Tulia wewe. Niko ofisini hapo. Mzee Talimba.
Samahani, umesema wanaweza wasiwepo wote watano, maana kwenye orodha ametupa watu watano.